Nimrekodi kabisa
E bana, mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu sana kwenye chemba ambayo inakupa zile habari ambazo ziko vizuri kabisa. Ukitaka kujua kwamba una adabu sana mtaani, angalia baadhi ya watu ambavyo watakuwa nakusalimia, alafu watakuwa nakuzungumzia katika vitu mbalimbali, na nakupa kipaumbele katika mambo mbalimbali ambayo yanatokea mtaani kwako. Nakupa hiyo wasanii 10 ambao wana sura mbaya Bongo. E bana, Eli Jamaa, unajua Bongo bana kuna wasanii ambao wana sura mbaya sana, lakini hawavumi, lakini wamo.
Naam, naam, naam. Kweli baba, wapo yani wapo wengi. Tusema wanavimba kutokana na chambi nini ama mpunga wanaojivunia, basi unakuta kwa namna moja au nyingine wanaonekana kama wazuri, lakini in reality bwana wabovu kishenzi yani.
Na leo sisi tumeamua kukuletea listi ya wasanii 10 ambao wana sura mbaya afu wanatuvimbia mjini.
Kweli baba, leo inabidi tuwachiane, tuwaweke hadharani watu watambue.
E bana, kuna baadhi ya wasanii ambao wana sura mbaya. Unajua siku zote Mungu hakunyimi vyote. Anaweza kunyima muonekano, sura mbaya, lakini pia ukawa na mvuto, watu wanakupenda tu. Lakini pia unaweza ukawa na sura mbaya, lakini baadhi ya watu wakawa tu wanaku appreciate au kipaji ambacho unacho kinakufanya wewe uonekane mbele za watu, si ndio?
Kweli kweli kweli.
E bana, LJ Man namba 1 tupe.
Bwana, mimi na mamoja yangu bwana, leo nakupa bwana msanii mmoja ambaye alivuma hivi kwa kiki fulani hivi. Huu si mwingine bwana, ni kijana mdogo sana huyu, ashe kufanya kolabo na Mbelgiji, yani anajiita Harmorapa.
Bana, kusema kweli bana, Harmorapa bana. Wewe Harmorapa unamzungumziaje mzee?
Bwana kiukweli bwana Harmorapa ile sura yake ile, kuna picha yake moja hivi, kuna nyimbo fulani aliimba hivi,
Akaweka mafoni fulani hivi shingoni.
akaweka kama earphone fulani hivi shingoni hivi, ninavyokuambia ni ile sura bwana, ukiona anafanana na mnyama fulani hivi. Nakupa hiyo.
E bana, sikia. Harmorapa ni msanii of course ana sura mbaya. Umeona bana, kusema sura mbaya tukatai, sura mbaya Harmorapa nayo. Lakini Harmorapa kitu ambacho amejaliwa bana, ana uwezo ule bana wa kuchekesha watu. Ni mtu ambaye anatengeneza kiki ambazo unajiuliza huyu alifikiria nini. Unajua Harmorapa bana, kulikuwa na sherehe, kulikuwa na birthday ya Wema Sepetu Mlimani City.
Kweli kweli. Ndio.
Umeona bana, sijui Wema Sepetu alikuwa anazindua, sijui kuna birthday.
Ndio.
Bana Harmorapa bana kwanza akajua kwamba ile sherehe ile shughuli inakuwa labda siku mbili kabla. Harmorapa bana akapost Instagram kwamba ameumia, amepata ajali. Sijui umeelewa mzee.
Ndio, nimekuelewa.
Kwa hiyo aliposema amepata ajali watu wakajua Harmorapa amepata ajali nini, ameumia mkono, amejivisha mabandeji nini, amepost picha yuko hospitali. Basi bana, kumbe siku kwa siku ya sherehe ya Wema Sepetu Harmorapa ameenda pale nini na mkono wake amefungiwa ogo nini, ameenda amempelekea maua Wema Sepetu, anamuuliza si Harmorapa, sema Wema nimekupenda, tumekuletea maua, nimetoka hospitali naumwa mapenzi tu. Umeona bana?
Kweli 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 kweli.
Watu wakacheka sana, lakini alikuwa na target ya kiki siku fulani akafanya aumwe mwenyewe.
Walicheka sana yao.
Unaona bana?
Ah, kweli.
Kwa ni dogo ambaye of course yani kama kiki Bongo yule dogo kiki yuko vizuri sana. Kwa hiyo Mungu amempa ule uwezo wa kujua kwamba sasa hivi inabidi nifanye nini na kiki zangu ziendaje. Kwa hiyo Harmorapa bana kwa kiki anaweza, lakini sura mbaya ametushikia nafasi yetu ya kwanza mzee.
Kweli kweli Harmorapa ana sura mbaya sana. Bro, utatusamee tu bwana bro, lakini in reality bwana una kipaji chako fulani hivi cha kutafuta kiki, lakini katika face bwana haujajaliwa face.
Fresh.
Ila ngoja kwanza nikupe ndugu yangu. Si alikuwa anatoka na mzungu fulani hivi kule Kenya.
Baba Harmorapa wewe mzungana atampenda. Sema nini? Hatari muungana na yeye. Marehemu limuungana, Mungu ailaze roho marehemu pema peponi. Na yeye bana yule sura yake mbaya kina alikuwa anaishi na mzungu. Lakini Harmorapa bana usikia bana haina kule kutafuta kiki. Si unajua wazungu wakitaka mustafu ni nakubali. Kwa hiyo wazungu wale Kiswahili kwa Harmorapa akasema yo this my girl Jos, unajua vitu kama hivyo.
Ya.
Tuendelee eli jamaa namba 2 hapo nani?
Bwana namba 2 bwana inakamatwa na bro fulani hivi, yani alikuwa na hit sana zamani huko, ashaimba kibao na Mwasiti. Huu si mwingine, namba 2 inaenda kwa Chidi Benga ama Chidi Benz bwana.
Chidi Benz bana. Chidi Benz bana of course ni mtu ambaye akisimama jukwani analipuka.
Analipuka kweli. Kwanza hataki utani na watu.
Analipuka.
Bro, utatusamee tu bro.
Ila Chidi Benz bana una uwezo wa kuteka jukwaa, kuteka mashabiki kwenye show yoyote, watu wanakushangilia, hasa nyimbo yako ya Dar es Salaam Stand Up. Mpaka leo bana panchi ipo, lakini blaza bana kusema kweli kichwa chako bana kama dafu. Alafu blaza sura yako mbaya.
Kweli. Kweli kweli bwana, hapo sipingani naye mwanangu Shadi.
Na wewe upo kwenye list. Na wewe hatuwezi kukuacha kwenye list kwa sababu kuonea mambo ya kufichana siku hizi hayapo, mambo ya kuonea huruma hayapo. Kwa hiyo blaza Chidi Benz bana utatusamehe, sura yako ni mbaya. Au unasemaje mzee mwenzangu?
Ah, kiukweli bwana mjomba.
Yaani jamaa ana sura mbaya kweli yani, na kweli ana kichwa kibovu yani. Chidi Benz bwana anachozingua ni vitu vyake anavyofanya vya kitotototo yani. Tunaweza kusema kwamba Chidi Benz ni msanii mkubwa. Angeweza ka maintain aka status yake akapata mahela nini.
Kwa hiyo ingemaanisha kwamba angepata na hela angekuwa ana sura mbaya. Sura mbaya baba ipo tu.
Angeweza ka maintain.
Twende baba nyingine baba, tupe nyingine, tupe nyingine baba.
Baada ya kumuona Chidi Benz basi tuhamie kwa namba 3, tunaenda kuhamia kwa huyu mdada ambaye anajifanya na mikato ya kiume. Ni nani huyo Shadi? Nakupa hiyo. Si Chemical.
Chemical. Unajua bana, siku zote bana wanaume sisi hatutaki bana masuala ya kuanza kudanganyana. Unajua wanawake wengi sasa hivi mjini wakijijua kwamba wana sura mbaya wanajifanya kwamba matomboi. Na sisi sasa hivi tushagundua kwamba wanawake wanajifanya matomboi kwa sababu sura zao ni mbaya.
Kweli. Kweli unakuta wana sura mbaya wanajifanya matomboi eti.
Tukizungumzia uzuri wake Chemical. Umeona bana uzuri wake kabisa Chemical. Bana Chemical akipanda jukwani mzee anateka hazina. Kwa hiyo bana wadada wengi bana wakijiona kwamba wao wana sura mbaya wanajidai kwamba matomboi ili kutuficha sisi kwamba tusiwazungumzie kama ni watu wenye sura mbaya. Lakini sisi bana lazima tuwaambie ukweli ili wajue kwamba sura zao ni mbaya. Of course Chemical ni msanii ambaye anajua kuimba, unajua soga zake nini, unajua yani ana hip hop fulani hivi laini.
Ya na rapu fulani hivi papu kama mtoto wa chuga fulani hivi.
Lakini Chemical anajua kuimba vizuri, lakini Chemical kusema kweli baba, sura yako ya mzee, alafu yani ya sura yako ya kiume, alafu mwanaume mwenyewe ni mzee. Na lazima tukwambie ukweli ujijue.
Kweli kweli kweli. Kweli kweli.
Ehe mzee, mimi nakusikiliza wewe baba. Ehe, namba nyingine baba.
Baada ya kumuona namba 3 Chemical, basi namba 4 inakamatwa na msanii ambaye alikuwa katika kundi la WCB, sasa hivi anajiita Jeshi. Huyu si mwingine ni Harmonize.
Bana wewe naomba uniachie mimi.
Nikuachie uongo.
Au ninataka nikuachie wewe?
Hebu mmalize kwanza.
Bana Harmonize ni msanii of course ambaye anaimba vizuri, sawa. Anaimba vizuri sana.
Yeah.
Tunamkubali.
Namkubali sana.
Jeshi, ila Jeshi bana kusema ukweli, kwanza ajui style ambayo inaweza ikamfanya yeye ubaya wake ufichike. Yaani watu wasione kama mbaya.
Kweli.
Kwa sababu bana Harmonize bana ukiangalia mzee, yani Harmonize sura yake ni mbaya. Yaani yule muonekano hana, sawa, na mbaya. Of course sasa angalia kama kile yani tumbo lake ile six pack yani imekatika katikaje sijui yani zile sijui 14 party.
Alafu bado anapenda kukaa tumbo wazi.
Alafu kitambi chake kimeshuka kama huku mbele huku, umeona bana.
Kweli.
Alafu sasa akivaa nguo bana, kuna kipindi ameenda kwenye shughuli fulani hivi ya kuna siku Mheshimiwa Rais sijui alikuwa anazindua nini. Amevaa bana suti bana huko nyuma huko sijui bana afu ikafumuliwa mzee mwanza.
Kiukweli Harmonize anazingua sana. Yaani anazingua.
Anazingua yani kwa ufupi bana Harmonize kuimba unajua lakini sura yako mbaya. Alafu ni msanii ambaye ametrend kwa kuwa na vidole vibaya Tanzania nzima.
Kweli ni msanii ambaye ana vidole, sijui zamani alikuwa anakula kucha, sijui tusemeje, yani vidole vyake ni vifupi kiukweli yani, alafu vinazingua sana.
Bana Harmonize unajua kuimba. Tunakukubali mwanetu, lakini bana kwa hili swali no, hili swali naomba tuvumiliane. Baba wewe mbaya.
Takusema mbaya kweli mbaya. Sema ndio hivyo, una bahati umepata toto la kizungu nini? Fresh.
Bana Enoch Bella bana. Ai ai Enoch Bella na yeye bana yule sura yake bana kama chura.
Enoch Bella kweli naye ana sura mbaya. Ana sura mbaya ila ndio hivyo.
Enoch Bella si namkubali kwamba mimi nakubali ile nyimbo yake ile walifuata jina kalipenda jina, nyimbo kali.
Lakini haimbi kama unavyoimba wewe.
Mimi najua.
Unajua kuliko wewe.
Sasa we sasa hivi kuna unasikia hapo hapo mpenzi mtazamaji ambaye anatucheki hapo anajua kwamba da jamaa fundi. Hata comment ataniambia mtu wote kwamba ni vipi ananipata au vipi. Lakini bana Enoch Bella ni mtu ambaye anajua kuandika vizuri.
Kweli Shadi Robo. Da, kweli anapangilia mashairi yake.
Kwa sababu unajua mimi naamini kwamba wale wasanii wote kutoka Moto Band unajua kuandika vizuri, sawa.
Kweli kweli.
Lakini Enoch Bella bana, hiyo ni sura yako, mashavu mashavu yako yani. Alafu unakula sana chips.
Inaonekana mtoto anakula sana chips.
Hayo ndio matatizo ya kula chips.
Kweli shavu limedondoka ninavyokuambia yani sura kweli.
Kuimba unajua, mazuri yako kuimba unajua, kutunga unajua, hasa ile nyimbo ulifuata jina. Lakini bana hivi vingine Enoch Bella bana hapana. Bana mwingine nani mzee?
Kiukweli baada ya kumuona Enoch Bella basi ngoja tuende tukamwangalie mwanadada ama mwanamama. Tunaweza kusema huyu si mwingine ni Maua Sama.
Huyo muongelee wewe, mimi sitaki kesi na Maua sana.
Uteke si vipi tena? Maua Sama bwana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya music.
Lakini kiukweli dada huyu ana sura mbaya, ana sura mbaya. Tunaweza tukasema ana properties za kiumeume fulani hivi ukiangalia sura yake, lakini sauti kajaliwa bwana. Lakini sura yake ninapokuambia Maua Sama, nikimchukua yule na mimi naweza nikaonekana kidogo at least, lakini Maua Sama bwana, sura yake sio sura yani ya kawaida.
Ah, Maua Sama. Ila wewe ndugu yangu na mambo sana ya kupigwa. Kwa hiyo maisha kama wewe na Maua Sama, Maua Sama wewe afadhali.
Sina maana hiyo, lakini Maua Sama bwana, kiukweli ile sura yake atatusamee.
Haya bana.
Sema ndo vile ana kipaji, Mungu kambariki, kipaji chake anakitumia vizuri.
Bana wewe.
Na kiukweli Maua Sama dadangu utanisamee, lakini una sura mbaya.
Bana wewe sikia. Ah, Sholo Mwamba bana.
Acha basi yara, Sholo Mwamba tena.
Ah, Sholo Mwamba sura yake bana yule jamaa yule. Ah, sura yake Sholo Mwamba baya baya bana. Sholo Mwamba sikia. Ai baba unatuburudisha wanao kitaani tunakukubali ila baba.
Kweli.
Hiyo sura yako baba hiyo. We. Yaani sura yake kama kuna watu fulani hivi wanakaa Kongo ndani ndani kule.
Ila kiukweli mimi ningekuwa mimi ningemshauri Sholo Mwamba asifuge zile dread zake zile.
Ah, yaani inakuwa kama yani kama yani
Kama Sholo, unamfahamu ndege anaitwa Sholo? Sholo ndo anafanya yule ndege anaitwa Sholo fulani hivi.
Hapo ndo itakuwa kama la ndege.
Kwa sababu yani ukimwangalia kile kichwa chake hivi akinyoa sijui atakuwaje, lakini by appearance na zile nywele zake anaonekana vibaya kweli.
Ila baba kuna mdada fulani hivi ana voko. Kuna siku yani kulikuwa na tamasha ya sinema zetu na wanagawa tuzo.
Naam.
Aliimba mzee. Yaani kaimba Kiingereza, kaimba Kiingereza, amepanda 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 kapanda juu. Sauti amepanda mwanangu paka wote ndani wanagumia.
Nani tena huyo?
Achana Ruby labda. Ruby anaimba. Katika wanadada Bongo ambao mimi naweza nikampa namba 1 Ruby.
Ya kiukweli Ruby ana sauti nzuri, ana vocal kali sana. Nitaweza kusema sauti yake ile tunaweza kuifanisha na msanii kule nje kama wakina Shantwine, wakina nani, wasanii wakubwa wakubwa, lakini Ruby kiukweli una sura mbaya dada yetu, utatusamee.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Ruby na ana sura mbaya.
Katika listi yetu bwana, na bahati mbaya naye ameingia bwana katika wasanii wenye sura mbaya, naye ana sura mbaya, lakini mdada ambaye anafanya vizuri katika kuimba, ana mashairi, anaimba vizuri, lakini sura tu hujajaliwa.
Bana kuna kipindi bana, kipindi mimi na kuanza kuwa kuna wasanii ambao nilikuwa nakubali sana kwenye kuimba mzee.
Kama
Ah, nilikuwa namkubali sana Mavoko kipindi kile. Mavoko.
Mavoko kweli na kile kibao chake Ibaki Story kile ambacho alikishuti akiwa katika kikundi cha WCB, ile ngoma mimi ndio ilimfanya nimkubali Mavoko.
Bana Mavoko mimi nyimbo ambayo nakubali ile Follow follow me.
Hizo nyimbo za zamani sana hizo.
Baby follow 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 me. Bana Mavoko anaimba vizuri bana, ana sauti ila Mavoko bana. Ah, blaza bana, hiyo midomo yako ilivyokaa kaa mzee.
Kiukweli jamaa na mdomo mkubwa.
Yaani midomo yake midogo lakini kama ina vindege vindege yani sijui. Mavoko bana wewe mbaya. Alafu kuna kipindi ndo alikuwa anaweka dread. Utafikiri yule kama mwizi huyo hapa.
Bwana Kushadi nini?
Oya.
Mavoko kama ukisogelea sura yake kwa karibu ina kweli ukizoom fulani hivi ina vipele hivi na vidoti doti fulani hivi kama
Una kizumu. Ina vipele. Hasa mimi najiuliza Mavoko unashindwa kuchukua hata 15,000 ukanunua nalia ukatoa vipele hivyo usoni.
kweli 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 scrubs ipo pale nini, afu msanii mkubwa yule sasa hivi.
Sasa hivi tuende kwenye katika wasanii wale wakubwa ambao yani wana mashabiki wengi. Nikizungumzia mkali wa R&B sasa hivi Bongo, mkali wa R&B.
Hu
Ako baba. Jux.
Jux mama yangu.
Achana na Jux.
Jux kweli, Jux Jux Jux.
Ai ai. Jux fundi mzee.
Jux fundi anajua kuvaa.
Yaani Jux sauti yake mzee. Yaani ukisikia sauti yake na kimbo kwenye show ndo ile ile.
Kweli kiukweli Jux ni mtu ambaye anafanya vizuri katika show,
Afu ukiongelea katika wasanii ambao wenye brandi kubwa Afrika ya mavazi, Jux yani African Boy ni brand ambayo yani lile jina ni African Boy, unajua watu wengi sana wana proud kuwa Afrika.
ni brand kubwa sana.
Kwa hiyo jamaa akatengeneza brand yake nzuri sana.
Kweli.
Afu hii ngoma yake sasa hivi inakimbiza. Ila bana Blaza Jux. Kwanza Jux bana una masikio mabaya.
Kiukweli Jux ana masikio mabaya kweli yani.
Ila licha ya masikio baba, juzi juzi amejidai kunyoa nywele zile. Mama yangu.
Kanyoa upara anapokuambia kichwa kama ndege.
Blaza Jux tusamehe, wewe mwanetu tunakukubali ila baba sura yako.
Una sura mbaya ndugu yangu.
Ah, sura yako Jux mbaya.
Sema ndo vile ukivaa nguo zinakukubali nini mwanetu, tunakukubali kwa hilo. Ila sura hauna.
Nakubali kuimba najua ila baba sura wewe ungekuwa hauna hela. Ila bana Chibu bana, Chibu na huyu blaza wetu tunamshabikia lakini Chibu bana.
Huyo kaka mkubwa huyo jamani. Chibu ninamshabikia, lakini ukiangalia picha zake za nyuma huko utagundua kwamba Chibu ni mtu wa aina gani.
Chibu bana wewe.
Sema ndio vile tunaweza kusema kwamba pesa zinamsafisha mtu.
Hivi mfano mwanangu, unaenda polini. Unajikuta ni labda umelala hapa kitandani afu umeamka umejikuta upo polini afu unamkuta Diamond anakuja hadi yuko uchi na mdomo wake ameshika shoka.
Baba. Yes, yaani hapo naweza nikahisi ni wale misukule sijui nini, kwa sababu ule mdomo wa Mondi ule, sema ndio hivyo mwenyewe anajiita lipsidenda, lakini ule mdomo in reality bwana ana mdomo mkubwa. Alafu apenda kuulegeza. Mtoto wa kiume hataki kulegeza mdomo.
Chibu, unapendeza, unavaa vizuri, sasa suti ukivaa mzee unang'aa. Unaimba vizuri, unatuburudisha wanao. Una sabu wengi, mashabiki wengi, unamiliki vitu vingi, TV, radio, ila baba sura yako blaza mbaya.
Sabu wengi.
Mimi mwenyewe mwanangu mimi shabiki mmoja wa Chibu.
Kweli.
Namkubali, ila baba Chibu bana sura yake mbaya.
Kweli Mungu, Chibu ana sura mbaya kiukweli.
Ila bana mwingine kuna msanii tunamweka katika ingizo jipya kwa kuwa ametoboa. Yaani sisi mtu ukitoboa tu lazima tukuchane.
Ametoboa. Kweli ametoboa, inategemea ametoboaje kwa njia gani?
So ametoboa, ametuuzi sisi kama wauni.
Yeah. Kumbe ametuuzi. Wauni kweli eh.
Huo mjui msanii ambaye ametuuzi wauni yani siku mbili zilizopita. Meja Kunta.
Meja Kunta baba.
Yaani mtoto mdogo unaanza kuwa na pengo.
Yaani shamkumbuka ukijana.
Yaani mtoto wa miaka 22 ana pengo.
Ana pengo mwe sijui.
Hata akifika miaka 23.
Atakuwa ni kabisa humo mdomoni ana magego yani.
30. Meja Kunta ameingia katika ingizo jipya la wiki hii hapa kuwachambua watu ambao wenye sura mbaya. Kwa hiyo Meja Kunta ameshika nafasi ya yani ameingia kwenye ingizo jipya. Sasa msanii yoyote ambaye atajirekebisha atatoka kwenye ingizo jipya, atatoka kwenye kundi la watu wenye sura mbaya, atatoka kwenye watu wenye sura nzuri, wenye muonekano. Kwa hiyo ndio hivyo mzee.
Kiukweli Meja Kunta bwana amezingua kwanza isakata lake hili, lakini all in all Meja Kunta bwana umefanya vibaya, lakini ndio hivyo pia una sura mbaya na tukuchane na una pengo ndugu yangu, pengo una pengo kubwa sana yani. Meja Kunta mtoto mdogo kama unakuwa una pengo vile. Ndio bwana, sisi ndio tulikuwa wasanuaji wako leo. Tulikuwa tunaenda kukuletea watu ambao wenye sura mbaya, ni zaidi ya watu 10 tumeenda kukutajia hapa.
Basi poa, usahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Sisi tunasema bye bye.
Ulikuwa nami Eli.
Mimi ni Shidi Romi, Mr Confidence. Hii hapa inaitwa Plus 255 Tanzania, ndio sehemu ambayo sisi tunatamba. Bye bye.